Nyie mnataka tumpost na jezi ya Yanga au? Sasa mchezaji ushaambiwa ni wa Yanga. Ligi haijaanza. Usajili hujafungwa TFF. Tushakwambia ni Peter Shalulile atakuja. Kwa nini usisubiri dirisha likafungwa? Yanga wakaanza kucheza usimuone Peter Shalulile. Alafu Engineer Hersi kwa level alizokupo nao haizi akafanya ubabaishaji mnaosema nyie. Yaani ngoja tuseme sisi tutafanya siasa hizo.
Nasema kama ya Manzoki.
Yaani kwanza Peter yuko peke yake. Kuna haja gani ya yeye kufanya hizo siasa za uchaguzi? Hakuna hizo siasa ndugu yangu, hebu acheni mambo yenu. Peter Shalulile atakuja na atacheza na wote mtamuona na wote mtaenjoy magoli ya Peter Shalulile. Swala la kusema ni siasa sijui ni nini, ushaamua ni mchezaji wa Yanga. Unataka aende Instagram akabadilishe bio aandike mchezaji wa Yanga, avae sijui jezi. Ni swala la muda. Peter Shalulile anakuja Tanzania tarehe 3. Nakupa exclusive.
Anakuja tarehe
Anakuja Tanzania tarehe 3. Kwa hiyo kama wewe uko vizuri nenda kashinde airport tarehe 3. Peter Shalulile anakuja. Swala la kusema sijui Peter aje, sijui Peter afanye nini, hayo ni maneno ya wafamaji ambao hawaishi kutapatapa. Mbaazi kukosa maua usingizia jua. Peter Shalulile anakuja na atawakanda sana. Au
kama Yanga hujafunga,
kwa sababu naona watu wengi wanawaza kufika kwenye backline ya Yanga. Kiungo wetu anayekuja namba 6 ni Transformer Terminator. Unanielewa sijui? Transformer Terminator.
mbona kama unampamba sana najua jamaa.
Kama una timu yako ina washambuliaji kama wale kina Osimhen wa kuchovya, sijui ni simuoni. Kama una timu yako ina washambuliaji wa kuchovya kama wale Azam wamewatambulisha, sahau kuwakuta bek wa Yanga Afrika. Utakuwa unaishia kwa transformer ya umeme Terminator, kiungo cha boli namba 6.
Katikati pale Anatoka ndani ya Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania?
Sasa hiyo hizi Tanzania Fabrizio Romano wamekuwa wengi. Mtu anakupostia mpaka tiketi ya kocha, anakuambia huyu ndio kocha wa Yanga anakuja. Lakini unaona Yanga wanatambulisha kocha mwingine. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa yule kiungo wetu namba 6, kama angefanikiwa kucheza ile finali ya World Cup, pengine Argentina wangepata target 2 mpaka 3.
Kama
Kama angecheza ile national team ya Argentina kwenye final dhidi ya Spain, Argentina wasingemaliza mechi bila on target. Kwa sababu kwanza lina uwezo wa kuzuia, alafu ni terminator wa kupiga pasi za mbele.
anatoka Argentina. Anatoka Argentina.
Kwanza anakuja Tanzania, kiungo wetu huyo ana assist 7, kiungo ukabaji 7.
Ana assist
Na isikushangaze Duke Abuya amemaliza msimu na assist 6, alafu kuna watu wanapigiwa promo kubwa wamemaliza na kagoli yaka kamoja na assist hii. Kwa mfano mtu kama Ino Josephine Luemba, unavyomsikia anavyozungumzwa, unaweza kuamini amemaliza ligi na goli moja ambalo amepewa kwenye mechi ya mwisho tena la penalti dhidi ya KMC. Sasa kiungo wetu Duke Abuya amemaliza na assist 6, anakuja kukutana kiungo cha chini namba 6 kimemaliza na assist 7.
Hiyo Yanga itakuwa namna gani?
Hii Yanga sasa hizi fullback ana assist. Leo Boka amefunga mazoezini.
Leo.
Leo amefunga mazoezini. Okelo ameassist. Maxi ameassist. Laurando Depo amefunga. Si unanielewa? Albert Kangwanda amefunga. Hapo unajua huko nyuma wameanza wachezaji ambao wenyewe mnawachukulia poa. Hapo kuna kina Mihambo. Huyo Mwijage unaambua leo ndo mpaka kocha akawa anasema huyu sio mchezaji kweli wa first 11. Huyu mna uhakika kweli mna uhakika ametoka KMC iliyoshuka daraja au mnanitania?
Mwijage.
Watu wamezaliwa upya Victown.
Kumbe hii Yanga kila unayemgusa wa moto.
Hapo sijamuongelea Mudathiri kwa sababu naona watu mnapanga vikosi vyenu. Simuoni Mudathiri. Mnapanga vikosi vyenu, Max mnamchukulia poa. Oh, sijui winga Hussein Zokoane, winga Albert Kangwanda, katikati sijui Peter Shalulile mbele kwenye ufungaji, kwenye kiungo. Mmemsahau Mudathiri. Naye anawazoom, ni cheat code, anawaangalia tu. Kwa hiyo mimi ngoja kwanza nikuibie siri.
Lakini Kevo
Kwa kikosi cha Yanga kinavyocheza, hizi kina Mtibwa za Manungu Turiani, Kagera Sugar za Misenyi, sijui Geita Gold za Ushirombo. Mechi ikiisha tuna goli 5, sisi tumefungwa. Mechi ikiisha sisi tuna goli 5, 5-0, sisi tumefungwa.
Yaani mechi ikisha nyinyi mnaongoza goli 5.
Sisi tutakuwa tumefungwa.
Hiyo ina maana gani sasa?
Kevo,
Goli 5 umefungwa.
Tutakuwa tumefungwa, elewa hivyo hivyo.
kati ya kocha wa klabu ya Young Africans na kocha wa Simba Sports ambaye anashiriki mashindano ya CECAFA na nyie mmejishindia zenu Avic Town, unafikiri ni nani anapata faida, advantage ya yule anayeonekana ama aliyejificha?
Sasa swali lako ni zuri, lakini mbona hujawataja majina? Umeishia tu kocha wa Yanga. Kocha wa Yanga nani? Mbona mnasemaga kocha Pedro, amsemagi kocha wa Yanga?
Manqoba
Manqoba, Manqoba. Manqoba.
na mwingine ni Steve Barker.
Huyo si unamtaja? Wewe utamtaja hata ukiwa usingizini. Kwa hiyo ni kocha Manqoba au Manqoba?
Hivyo
Manqoba. Sasa wewe hili jina tu wewe uogopi.
tumetaja Kiswahili zaidi.
Wewe hili jina uogopi? Kwanza huyo kocha, kama una rafiki yako yoyote mchezaji wa Yanga, mpigie simu, mwambie kocha mazoezini yukoje? Wenzio wanaendaga wanalala na viatu mazoezini. Tafuta tu shushu wako ambaye yuko Avic Town, muulize huko Avic Town ikoje?
Chekeshi.
Wachezaji wanalala wako hoi. Na hiyo ndo pre-season. Pre-season sio unaenda Maoro unapasha pasha unacheza unarudi unasema umejiandaa.
Wanasema wameficha makucha.
Kocha wetu ni bora kuliko kocha wa Simba. Kocha wetu ameshashinda ubingwa wa ligi ya South Africa.
Bora anayeficha mbinu zake ama yule anayeonekana na anakosolewa,
Kwa hiyo nyewe mnaamini ameficha mbinu zake.
Wao wanasema wameficha makucha.
sababu hatuoni na kama
Huoni Chama hujamuona CECAFA? Libasa mjamuona CECAFA?
Wanasema mtakwenda kuwaona kikamilifu tarehe 12.
Anicet Aura mjamuona CECAFA? Wa kujitutumua mjamuona CECAFA?
Wameonekana.
Sasa ameficha mbinu ipi?
wanaonekana,
Wanasema wanacheza kama wana relax tu.
na maanisha wa Yanga,
Wanacheza sasa, wanavyocheza wao kama wana relax, sisi tutacheza nao dhidi ya wao, afu tutacheza tukiwa tumerelax, alafu mtahesabu nyewe magoli.
Wanakwenda kuonyesha.
Alafu sasa tukisema tufungue booster, sisi na wao nani atashinda?
na ndio maana nikasema wao wanaonekana na wanakosolewa, lakini wa kwenu hawaonekani.
Hey.
Nani mwenye faida, anayekosolewa ama anayejificha?
Sasa pre-season ndio maana za timu za Ulaya pre-season huwezi kukuta mechi zinaruka kwenye live streaming. Huu ni muda wa kocha kumsoma Mwijage anapiga vipi pasi. Ni muda wa Albert Kangwanda kumsoma Duke Abuya anawekaje mipira ifikie mbele. Ni muda wa kina Masalanga kujua wanalinda vipi goli la Yanga. Ni wakati ambao kocha na wachezaji wanazungumza, sio nyewe wachambuzi wala sio mashabiki kuanza kutoa commentary kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo swala la sisi kujifungia, kama unataka kuiona Yanga, njoo Yanga Day. Kama unataka kuiona Yanga, subiri tarehe 12 kwenye ngao ya jamii. Hapo sasa ndio mtaona Yanga ambayo inapikwa sasa hizi. Sisi kikosi chetu sasa hizi hatuko tayari. Hata hizo mechi zote za mazoezi wasio hata wanatupa matokeo. Sisi fresh tunaona yule pale amepona, yule amerudi, yule anacheza, yule anapasha. Watu wameanza kumuulizia mpaka na Ukwasi. Yaani sasa hizi Yanga wachambuzi sasa hizi wanaanza kuuliza kuliko sisi mashabiki kwamba yuko wapi ya Ukwasi. Mwingine kauliza sijui kwa nini amesajiliwa fullback wakati kuna fulani na fulani na fulani.
Na wanajiuliza zile strikers sita mtazitumiaje?
Sasa hizi sisi tunapanga kikosi chetu kulingana na mdomo wa mpinzani. Tunakuja kucheza dabi ya Mediani anaongea kama Chiriku Dhahma. Tunakuja kucheza mechi Alidi Chukuchuku anaongea kawaida, tutampa kipimo cha kawaida. Tunaenda kucheza mechi ya Shimuibwe kama ametiwa mbilimbi, tunapanga kikosi kulingana na mdomo wa mpinzani. Tunapanga kikosi kulingana na nani? Na mdomo wa mpinzani.
Wakati mkijipanga sasa kwa msimu unaofuata wa 2026 2027, tumekuwa tukiwaona na nyinyi ndio pengine ni timu ya kwanza barani Afrika kutumia jumba la maajabu, nyinyi mnaita hivyo, na sheria tayari imewekwa kanuni yatakayetoka nje ya uwanja ama ikagundulika itakuwa ni bahati yake, ama isipogundulika kama kuna mambo hayako sawa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, basi mnaweza mkapokwa alama 5.
Sasa kwanza unapaswa kujua kanuni zinatungwa na nani na zinafanya vipi kazi. Kama mamlaka itakuwa imeamua kuja na kanuni ya watu tu wakienda kubadilishia nyumba nyingine tofauti na dressing room watakatwa alama 5, tunaheshimu mamlaka, lakini tunaangalia je, kanuni zinatungwa na nani na zinafuatwa na nani. Hauwezi ukasema kwa sababu wewe ni CEO wa Malema TV unaamka unakuja kusema Malema shabiki wa Yanga ukimhoji lazima umuulize maswali ya Simba, hamna kumuuliza maswali ya Yanga kwa sababu ataitetea Yanga. Haipo hivyo, wala hiyo taasisi yako au hiyo media yako ya Malema itakuwa ina movement na gradual changes. Kanuni zinatungwa na wavunja kanuni na watekeleza kanuni. Kama wamekwisha kubaliana mamlaka, stakeholders wapo wanaotunga sheria. Kama wamekubaliana timu zaidi ya 10 ambazo zinashiriki zimekubaliana huo mchezo, ni sawa. Sisi Yanga ni kina nani tusipatishe? Ila sasa kama umekaa umetunga kanuni kienyeji, tutaangalia misingi ya kanuni hii imetokea wapi, imetungwa na nani, kwa sababu mwisho wa siku kabla ya ligi kuanza lazima timu zote shiriki 16 ziitwe, ziambiwe kutakuwa na 1 2 3, zikubaliane kwa idadi ya kura nyingi, kwa sababu ziko 16. Wakipiga kura 10 wakaikubali, wewe nyie 6, hamna tena authority wala mandate ya kubishana. Kwa kama ameshakubaliana, kwa sababu mimi na wewe hatujikuambiwa kikao cha makubaliano. Yanga ni timu kubwa inajua nini inafanya, Simba ni timu kubwa inajua nini inafanya, Azam na wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo hilo swala la kukata alama ni mtambuka, ni swala mtambuka. Lakini pia ukitaka kujua alama 5 za Yanga Afrika hazikatwi kizembe.
Jaribu kuzikata hizo alama 5 za Yanga Afrika kizembezembe, alafu uone nini kinafuata. Kama uidemolish football ya Tanzania, kama unataka turudi kwenye hatuchezi, kama unataka Yanga acheze kwa fair competition, Simba acheze kwa fair competition, kata alama 5 za Yanga.
Kwa mnamaanisha nyinyi mnanongwa.
Sisi hatuna nongwa, sisi tunamaanisha. Sisi Yanga tushafukuza timu nzima tukaanza upya. Sisi Yanga kwenye taifa hili tulishasema hatuchezi na hatukucheza.
Kwa mnajivunia haya.
Sasa sisi kwanza, kwa nature ya kikosi cha Yanga kilivyo, labda hiyo mechi ambayo sisi tukiamua kubadilisha nguo nje ya dressing room iwe mechi ya kwanza. Kwa ligi ilivyo, kwa timu zilivyosajili, moto wa hii Yanga Afrika ninayojua mimi, ukichukua alama 5 Yanga bado atakuwa anaongoza tena kwa tofauti ya alama 6.
Maliza na hili. Utambulisho wa Peter Shalulile sasa hivi umekuwa doubt na maswali mengi, ni kwa nini mmemtambulisha na jezi isiyokuwa ya Young Africans na mpaka hivi sasa kwenye kurasa yake hajaposti chochote. Maswali yamekuwa ni mengi, wengine wakihusisha na kampeni za kuelekea uchaguzi. Hili lina maana gani?